Dozen Selection.
Ni misimu mingi, upi utofauti wa kuelekea Simba Day ya msimu huu na misimu ambayo imepita?
Msimu huu ni msimu mzuri. Yaani msimu yote ambao unajua wewe Simba Day ilikuwa ya kawaida, lakini msimu huu itakuwa tamu zaidi. Kwa nini? Uongozi umejipanga, timu nzuri, kila mmoja anatamani aone nini. Burudani zitakuwa nyingi. Burudani na nimemsikia Ahmed Ally kaongea, kuna msanii anatoka nje mkubwa. Atuchukue wale wa bei rahisi, anatoka nje, msanii mkubwa na mimi ni mpenzi wa Simba. Kwa mimi naamini msimu huu wana Simba wote njooni muone burudani. Muone burudani ya uwanjani, muone burudani ya muziki. Wewe unaona kitu kiko sawa zaidi.
Hamchukui wasanii wa ndani, mnachukua wasanii wa nje.
Yuko Tundamani, atakuwa Tundamani na baadhi na jopo lake.
Lakini pia tukiangalia hamasa na mwitikio kwa upande wa mashabiki imekaaje labda?
Hamasa?
Na mwitikio kuelekea tukio la Simba Day kwa mashabiki, upande wako unaona imekaaje?
Dada, ukiangalia hapa tumeona, nenda tu mitaani, nenda kwenye vijiwe, kila mmoja atamani siku ifike akajionea nini ambacho kipo. Hamasa ni kubwa, imekuwa babu kubwa, yani haya kina Ahmed Ally na uongozi wake wametangaza kwa hali kubwa. Kwa mimi na imani safari hii Simba Day itakuwa bora zaidi.
Nyie mnaenda kucheka mwishoni, wanasemaga anayecheka mwishoni anacheka vizuri. Vipi mmejipangaje baada ya tukio la mtani wenu?
Swali lako shaelewa, wale waanza tumewaona wameharibu, wameboronga. Kwa hiyo vitu vya wenyewe na wenyewe ndio Simba. Sehemu nyingi tumeona, sehemu nyingi imefika muda mpaka watu wanaingia bure. Yaani mageti yanaachiwa, watu wanaingia bure. Ina maana hamna mvuto, hamna nini. Kwa hiyo tamasha la mwananchi safari hii ilikuwa sio nzuri. Ina maana walikuwa hawajajipanga. Kwa nini hawajajipanga? Wale vijana ambao wako pale wakina Ally Kamwe, Privadinho, nani, timu nzima na wenzake hawana impact ya kuongoza ile tamasha. Wameachiwa watu ambao hawajui waingie wapi, watoke wapi. Ahmed Ally anaingia kila sehemu, unamuona yuko hapa, ataenda Buza, ataenda wapi, kila sehemu. Ni mtu ambaye ana impact kubwa kwa wananchi na wapenzi wa Simba. Mimi na imani wajifunze kupitia Simba, waje kuona. Na sisi pia tunatuambia akina Ally Kamwe na timu yenu nzima, njooni muone burudani siku hiyo.
Sehemu gani ambayo kwako unaona walivuruga sana kiasi kwamba labda nyinyi kama Simba mtakuja kuprove mko tofauti?
Sehemu zote tu, kwenye mziki, uchezaji wa timu yao uwanjani, timu mbovu, yani sehemu zote ambazo unajua wewe Yanga wamevurunda, hawajajipanga, utaratibu wao ni mbovu. Kuna watu ambao wameenda wenyewe wanaongea, waje kwa Simba. Simba utaratibu wao utakuwa mzuri na bora zaidi. Mimi na imani kwa kifani watajifunza.
Kwa upande wa wachezaji tulimuona katika siku ya wananchi, tunamuona Max Nzengeli jinsi anavyocheza pamoja na Skudu. Kwa upande wenu mnaamini wapo ambao wachezaji watakuwa wako bora zaidi ya wao?
Mimi msema kweli ni lazima mtu useme ukweli wako. Kwa Yanga, mtu ambaye mimi nimefurahi usajili wao ni tu Max. Nilimwangalia kwenye ile game. Anapanda, anarudi, huku ikule, huku yupo, ana uwezo. Na maana kwa pale kweli pale mtu anaye. Kwa pale. Kwa huyu nani mpiga mpira dandana si nani sikuda hamna chochote.
Tukiachana na wasanii pamoja na utambulisho wa wachezaji, pengine wana Simba wanatamani kuona surprise gani ambazo zitakuwa ni ngeni kwa msimu huu.
Kubwa. Yeye mwenye mtaalamu wetu. Mwenye mtaalamu wetu. Ahmed Ally atatangaza watu ambao wazuri. Na siku hiyo alisi atukodi. Yeye mwenye iko kuna K pale, kuna Ahmed Ally, ni watu ambao wana ubora. Kwa hiyo mimi na imani watu kuja kuona kitu bora zaidi.
Unaweza kuzungumza na mashabiki ambao bado hawajakata tiketi lakini hawajanunua jezi kwa ajili ya siku ya Simba Day?
Mimi naambia tu wana Simba popote walipo, tiketi bado zimekaa chache. Waende wakate tiketi zao kwa mapema, waje uwanjani mapema, waje pale mageti yanakuwa saa 2 asubuhi yako wazi. Vyakula vyote viko, kuna vitu vyote unataka wewe viko pale uwanjani. Kwa hiyo imani wana Simba mikoani kote, njooni muone burudani.
Kwa hiyo siku ya Simba Day utakuwa pamoja na familia ama ni
Sasa mimi nakosaje jamani? Mimi nakosaje? Mimi saa 12 niko pale na mke wangu na wanangu tuko pale saa 12. Siwezi kukosa. Kwanza nataka nikujibu hilo swali lako. Kuna siku moja Ally Kamwe aliongea hivi, Mkude iko chini yao. Unajua eti hawezi kumruhusu Mkude kwenda kwa na Simba. Mimi nataka niombe mdogo wangu anakosea. Kwa nini anakosea? Mkude ni mtoto wetu, amekaa Simba miaka 13 mingi sana. Maisha yake kapatia Simba. Kwa lazima Simba wampe heshima.
Ana ugomvi na mashabiki, ana ugomvi na viongozi. Imefika wakati atoke angalie changamoto zingine. Lakini mtu anakuja anakwambia hatuwezi kumruhusu kuja Simba Day. Huo sio wana sports. Wana sports ruhusu mtu aende kaagwe. Sisi ni mwanetu, ni mtoto wetu, hatuna ubaya naye. Kama viongozi wa Yanga wana weledi, wanaelewa, wakina engineer na timu yao, wanaweza wakamruhusu. Kama hawana weledi na kama sio watu wa mpira, hawezi kumruhusu. Lakini kama wasimruhusu Mkude, wanamkosea heshima yake. Mkude atakuwa apewe heshima na Simba, ni mwana wetu, amekaa muda mrefu pale, kaondoka sio kwa ubaya, imetoka wakati katoka tu pale. Lakini mtoto kama Ali Kamwe anaongea vile, yule sio bwana. Na maana nafasi za usemaji ukiagea watu wa ovyo ovyo ndio kama watu kama wale. Hana weledi huo, hajui impact hiyo, hajui ubora wa nini, hajui mtu katoka wapi. Yule dogo kachemka sana.